Kuna ahadi ya kutoana mauti wakati mapenzi yameisha. Imekuwa ni mitindo na mitindo hii inaendelea kuzidi, inakuwa ni kipaumbele cha mapenzi yanapokuwa yameisha na watu wameanza kutoana mauti. Ni mambo ya kusikitisha sana. Sio watu wadogo, watu wa katikati ya umri na hata watu wazima na wazee. Hatujui kisa cha watu kuanza kutoana mauti mapenzi yanapoisha. Ni jambo ambalo hata utafiti gani unapozidi kufanywa bado hatupati jibu ya kwa nini wawili hawa wanapokosana basi mpaka zile nyasi huumia. Nyasi zile huwa ni watoto na jamii yote. Ni mambo ambapo tunapoangalia hapo awali yalikuwa ni mambo ambayo kuko tunayaona kwa sinema. Hatukujua kuwa mapenzi huwa yakaja yakawa sumu, na sumu hii ikazidi mpaka watu wakatoana mauti. Na ni kwa nini watu hufika hapo? Tumeona Kim Kardashian, tumeona mume wake ambaye ni Kanye West, wamezaa watoto wanne, wamependana wakiwa kila mahali wakionekaniwa, lakini lile penzi lilipoisha wakasema ni basi, tuheshimiane, tuko na watoto tulee. Sio mara ya kwanza sisi kusikia kuwa watu wamepeana talaka, na talaka ile isiwe ni talaka ya mauti. Hakuna ahadi ilipoandikwa mahali popote kuwa tunapoachana basi sisi iwe ni kifo, na sio kile kifo cha Mwenyezi Mungu kupanga. Saa hii unasikia mtu amepanga kuua mpenziwe, kuua watoto wake. Na sasa hapo tunajikuta tunajiuliza, hili penzi lilikuwa kuna ahadi? Maanake mimi sijasikia penzi watu wakiandikiana siku ile tutakapoachana basi sisi lazima mmoja wetu tujitoe mauti, tuuane. Madhara makubwa sana ambayo yamebakia duniani ni kusikia mtu ameachwa akakataa kuachika, basi ikabidi amuue. Ama akisikia pia amewachwa mwenzake mwingine ndo ameletwa, basi atafute yule amuue. Hakupati, humpati, hatupatani. Mapenzi huisha. Mapenzi sio kitu ambacho imekuwa ni contract, ni lazima asi lazima. Ndio kwa maana kuna talaka. There is divorce, there is separation. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutaka ile amani. Penzi likiisha basi liishe kwa utaratibu. Katika makala yangu nyingine ambayo nilisema talaka ya kimya, ni kwa sababu talaka ya kimya huwa na heshima yake. Talaka ya kimya huwa na heshima kwa jamii. Talaka ya kimya huwa na heshima katika mazingira ya kila aina, hata pale panapokuwa kuna watoto. Watu hujua kuwa sisi tumeachana, lakini lazima tuzingatie kuna mazingara ambayo sisi tunatoka, kuna jamii ambazo tumetoka, kuna labda kutakuwa na watoto. Na hata kama ni urafiki ambao haukufika kwa watu kuanza kuoana, maanake people are not yet married, they are only in a relationship. Juzi tumesikia mwingine ameruka kutoka kwa ghorofa na mwenzake akamfuata akasema, kama wewe umeenda pia na mimi wacha niruke. Sasa ndo tunajiuliza, haya mapenzi ya siku hizi ni mapenzi ya ahadi ya kutoana uhai? MoyoWangu Tu.